Shalom wana wa Mungu, tunawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa kutulinda, ametulinda sote kwa ujumla. Tunayo imani kwamba nanyi watazamaji wetu Bwana amewalinda. Sifa zimrudi Mwenyezi Mungu. Leo tutakwenda kuzungumza neno la Mungu ambalo linatuonyesha namna tunaweza kunyenyekea mbele za Mungu zaidi kuliko namna tunaweza kuwanyenyekelea watu. Unyenyekevu kwa watu upo, lakini tusiupatie unyenyekevu wa Mungu kuwanyenyekelea watu. Tutaangalia neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura 14 mstari wake wa 11. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani kwa ajili ya kujinyenyekeza mbele za Mungu. Aidha kwa watu nao wanastahili kunyenyekelewa, lakini Mungu kwanza ndiye anayestahili kunyenyekelewa zaidi kuliko wote. Tunasoma neno katika Luka Mtakatifu sura 14 mstari wake wa 11. Inasema hivi: kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajizilie atakwezwa. Amen. Neno la Mungu linatufundisha na kutuonyesha namna ya kutokujiinua na kujikweza. Katika kujikweza huja hali ya kiburi na kujisifia na kujiaminia kwa hali isiyokuwa nzuri. Kujiaminia ni kuzuri kwa aina nyingine, kujiaminia ni kuzuri kwa namna nyingine. Na kuna namna nyingine ambayo unaweza kujionyesha kwamba unajiamini, ukajikuta umemtenda Mungu dhambi, ukajikuta hauko sahihi mbele za Mungu. Maana mtu akijiaminia zaidi anaonyesha kwamba kila kitu anaweza, kila kitu anakijua, kila kitu anakiweza. Lakini tena kujidharau sio vizuri tena. Ndio maana tunapaswa kuwa na limite katika vitu ambavyo tunavyovitenda. Kama ni kujiaminia, jiaminie, lakini umwachie Mungu nafasi yake ya kumnyenyekelea. Kama unajiaminia ni vizuri, lakini upande mwingine sio vizuri zaidi. Usijiaminie kwa vyote na kwa wote, maana tunafaana sote. Kama vile hivi vidole ni vitano, hiki kidole ni kikubwa kuliko hiki, lakini hiki ni kifupi kuliko hiki. Hiki kikisema kwamba ni kinene ni kifupi, kinajiinua. Hiki kidole kingine kitasema kwamba nacho ni kirefu kukizidi hiki. Hiki kidole kikitoka, hivi vingine vitapata shida kutumika wala kufanya kazi. Hiki kidogo ambacho ni cha mwisho kikikosekana, hivi vinne vitapata shida na tatizo kwa kutumika. Lakini hivi vinaenea vyote vitano kwa kiganja. Vinastahili, vinaonekana kwamba vinaenea, na hapo vinaonekana kabisa vinaweza kuwa na jitihada ya kufanya kila kitu ambavyo vinawezekana kufanyiwa na hii mkono, kwa sababu vidole vyote vipo vinaenea. Sasa hiki kikijiinua kwamba cho ni kirefu kuzidi vingine, hapo unaona kujiamini kwa mwanadamu. Nimeshaleta huu tofauti kwamba kila kidole hapa kina kazi yake, kina maana yake, kinasaidia kingine. Vivyo hivyo wanadamu tunapojiaminia ni vizuri, maana usipojiaminia utajiacha hovyo hovyo na Bwana hawezi furahishwa na wewe na watu wengine watakudharau. Ndio maana Paulo akamwambia mwanaye Timotheo, alipomwambia kama baba yake wa kiroho kwamba watu hawashikiki, wanamtesa, Wanamdharau katika kanisa. Paulo akamwandikia Timotheo mwanaye kwamba mtu yeyote asije akaudharau ujana wako, kwa sababu kuna mahali pengine unaweza kujiacha tu hovyo, yani ipo ipo tu unajiacha tu hivyo hivyo, watu wakakudharau. Kumbe nakubidi uwe na msimamo. Mwanaye Paulo akamwandikia mwanaye kwamba watu ambao uko na wabashiri maneno ya Mungu, uko na walisha neno la Mungu. Sasa kwa hiyo wanaanza kukudharau kwamba wewe ni kijana tu, sio kwamba haujui kuambia maneno ya Mungu, na unajua kuambia maneno ya Mungu vizuri na hakuna kosa lolote umekwisha kufanya, lakini wameamua tu kukudharau kwa sababu wewe ni kijana. Ndipo akamwandikia kwamba mtu yeyote asije akaudharau ujana wako. Yaani nakubidi uwe na msimamo. Hapo kujiaminia kunakuwa vizuri. Basi kuna watu ambao wamejaliwa na hewa mbaya ya kudharau wengine kwamba huyu hawezi, sisi ndo tulioumbwa kufanya hivi, hawa ni kama tu walikuja kuwa nyongezo za wengine. Lakini huo ni uongo, ni uongo mtupu. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba kwamba wewe utakuja kuwa nyongezo ya huyu. Hizo ni hitilafu tu kutoka kwa mwovu. Na mtu akikumbwa na kuvamiwa na hali kama na hiyo ya kujiona kwamba yeye tu ndo anastahili, yeye tu ndo yani kila kitu anakiweza, kila kitu ana uwezo wa kukifanya yeye mwenyewe, hataki wa kusaidizana naye. Huyo sasa mara moja unamuona kwamba anakuwa na ile hali ya ubabe, yani wa kujiinua. Amejiaminia, lakini mumekuwa na kiburi cha uzima cha kuona wengine hawafai, yeye ndiye yeye. Na mtu kama na huyo kujishusha hakuwezi kuonekana ndani yake. Tunda la unyenyekevu haliwezi kupatikana ndani ya mtu huyo. Sasa Biblia imetuambia ya kwamba ajikwezaye Bwana atamshusha, lakini mwenye anakuwa humble, mwenye anajishusha, anajua kuishi na wengine, anajua namna ya kuwaheshimu wakubwa na wadogo, anajishusha mbele za Mungu, ati huyo Mungu naye atakuja muinue. Kwa nini nimesema kwamba kuna kujisimama eko au kuna kujiaminia ambako Mungu hapendezwi nako? Sababu yake hii. Kuna kipindi kilifika, naleta huo mfano ili kuweza, naleta hili neno kwa ajili ya kufasiria vizuri ili tuelewane vizuri, tuende pamoja na kuelewa nini ambayo ninamaanisha kwa ajili ya hiyo unyenyekevu na msimamo na kujiaminia. Ilifika wakati fulani Bwana akaniambia jambo fulani kwamba utanitumikia hivi, ufanye hivi. Ndipo Roho wa Mungu niliposema hapana, mimi siwezi kwa sababu fulani. Roho wa Mungu akaniambia na kunielekeza, hilo ambalo hauwezi, ambalo naona kama limekushinda, hauwezi weza, hata ufanye namna gani kivyako hauwezi weza, hilo ndilo ninataka utumike. Kwa sababu gani? Ukilitumika na unajua kwamba mimi siwezi hili jambo, sasa mimi Roho wa Mungu nikikutumikisha nikuwezeshe kwa hilo jambo, hautakuwa na ile hali ya kujiinua kwamba ni mimi ndio nilikuwa ninayafanya. Kwa sababu kuna watu ambao wamejiitia mambo ya Mungu kuwa kama yao. Watu wamoja wamejifanya kwamba ni wao ndio walianzisha imani za wengine au imani hapa ulimwenguni kwa sababu ya kujiaminia. Kuna watu ambao Wamejiitia wao, kazi ni ya Mungu, lakini wamesema hiyo kazi ni yao, kwa sababu wanajiaminia kwamba wanaweza kuifanya, yaani wanaifanya kwa nguvu zao na kwa jitihada zao. Sasa hilo huwa halimpendezi Roho wa Mungu. Ukiona kwamba wewe hayo mambo nayaweza, Roho wa Mungu huwa hafurahii hivyo. Ndipo Roho wa Mungu aliendelea na kunionyesha na kunielekeza na kunifundisha na kunielewesha, nikaja kuyaelewa. Sasa yalinitatiza kwa mara ya kwanza. Inaweza kuwa hivyo, lakini wakati namna alivyoendelea na kunifundisha na kuniongoza na kunielewesha, nikaja kuyaelewa, nikasema aha, kumbe ndo hivi sasa. Kuna watu ambao Bwana aliwaita, alipowaita akawapatia kazi. Sasa Roho Mtakatifu akaanza kuwafundisha. Walipojua wakacharuka, wakasema hili kanisa ni kanisa langu, hii kazi ni kazi yangu, sio tena ya Mungu hii. Yani Kenya nataka sasa anaanza kukifanya. Kwa sababu gani? Anajiaminia kwamba yeye ndiye mwenye ile kazi. Anasahau gisi Roho wa Mungu aliwahi fanya entraînement, akamfundisha, akampa mafunzo. Anasahau, anapita naona kama aliibuka tu, akapita naanza kuwa na ujuzi ule. Sasa anapokuwa anaonyesha kwamba yeye ndo mwenye ile kazi, anapoonyesha kwamba yeye ndiye mwenye ujuzi, mara moja hapo anamwambia Roho Mtakatifu akae kimya, atulie, awe pembeni. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana kweli kujitukuza ni kubaya, ni kubaya mno. Roho wa Mungu huwa hapendi mtu wa kujiinua. Humbleness ni nzuri sana, hata kwa maisha ya kawaida. Mtu akiwa mubabe mubabe, mwenye ubishi, mwenye yani mjuaji, anajua kila jambo, huyo mtu kuishi na wengine inakuwaga ni utata. Wengine wanaweza kumvumilia tu basi juu kama ni familia hamtamfukuza, kama ni mkanisa hamtamfukuza, lakini mnajua huyo ni moto wa kuotea mbali. Kwa sababu gani? Yeye hanaga roho ya kujituliza, ya kujishusha. Yaani yeye ni mubabe mubabe tu. Yeye ni juu kwa juu. Kila kitu ni yeye anajua. Ni mjuaji wa kila kitu. Sasa mtu kama na huyo ambaye hana ile roho ya kujishusha, huyo mtu hakuwagi na roho ya shukurani. Uangalie mara nyingi katika watu, mtu ambaye anakuwaga na roho ya kujishusha anajuaga na kushukuru. Mtu mwenye hajuagi kushukuru hajuagi na kujishusha. Yaani anaona tu ni yeye ndio alistahili tu kupewa hivyo, bilikuwa ni vyake tu, alivistahili tu ni yeye. Mungu atusaidie tuwe humble. Mungu atusaidie tuwe na unyenyekevu. Unyenyekevu ni mzuri sana, lakini unyenyekevu tena uwe makini, uwe unyenyekevu ukiuenenda ndani vibaya, ukienenda vibaya ndani ya unyenyekevu, unaweza kufanywa mtumwa wa mtu. Unaweza kujikuta ulishakuwa mtumwa wa watu wala mtumwa wa kitu ukimnyenyekelea sana. Ndio maana Mungu anatuambia njoni mbele zangu kwa kutetemeka. Mungu ndio wa kutetemekea, sio wanadamu. Wanadamu tuwape heshima zao zenye zinawastahili, lakini tusizidishe, tusiwapatie na zenye zinastahili Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kipindi kimoja Bwana aliwahi kunionyesha, akaniambia, angalia, kuna magonjwa ambayo yako ndani ya watu. Haya magonjwa yamekuja ndani ya watu wamoja wamoja. Nikaujiuliza magonjwa gani? Roho wa Mungu akaniambia haya magonjwa yamo ndani ya watu wengi, lakini hawajui kama wanayo hayo magonjwa. Magonjwa gani sasa hayo? Ati kuna mtu ambaye unaweza kumsaidia. Unapomsaidia ule mtu mnakuwa vizuri, lakini kama anakosea au kama anafanya kitu kibaya, unamuonyesha kama mpendwa, unamshauria kama mpendwa. Maana kanisani sisi wote ni wandugu. Tukiokolewa tumekuwa wana wa baba mmoja. Sasa ukimshauri wala muonyeshe, ndugu, hii tabia sio nzuri, mwana wa Mungu hapashi kuenenda hivi, mwana wa Mungu hivi umefanya ni vibaya, Anapita na anazungusha akili yake wapi? Anapita anasema, kwa roho. Kwa sababu ananiambia hivi, ananionya hivi, ananishauria hivi. Kwa nini? Kwa sababu alinisaidiaga. Ndio maana ananishauria hivi, ndio maana anasema hivi. Roho wa Mungu akaniambia watu wengi wako na hayo magonjwa hawajui kama wanayo hayo. Hayo ni magonjwa mabaya sana. Kama mtu alikusaidia, haijamaanisha kwamba basi ataona ukifanya uovu asikushauri, asikuambie. Hapana. Roho wa Mungu akaniambia, ambia watu wamwambie Yesu awatunze magonjwa hayo, maana ni magonjwa mabaya sana, yanaweza kuwafungulia na mlango wa kuelekea jehanamu. Maana kila mwenzake akimwambia anasema, oh, kwa sababu alinifanyia hivi, kwa sababu alinifanyia hivi, kwa sababu aliwahi kunitendea hili, kwa sababu aliwahi kunipatia hii, ndio maana sasa ananiambia hivi. Huo ni ugonjwa, bila kutibiwa huo ugonjwa utakuingiza kwenye moto. Roho wa Mungu akaniambia, unajua watu hawa wana magonjwa mabaya sana. Huo ni ugonjwa mubaya wa kiroho. Yaani mwenzake akimshauri, akimwambia jambo zuri, anapita naelekeza tu mawazo yake kwa sababu alinisaidia. Mimi siwezi kumsikiliza, anataka sasa kuniweka mfungwa wake. Hicho ni kiburi cha uzima. Hicho ni kiburi cha shetani. Roho wa Mungu akaniambia, sasa unaona kama huyu mtu ambaye alimsaidia jambo fulani au kitu fulani, kama atakuwa amemshauri kwa roho na kweli, bila hali ya ndani ya kusema kwamba ninamwambia hivi kwa sababu niliwahi kumsaidia wala kumtendea jambo hili jema, ule mtu hana hitilafu, hana dhambi, hana makosa. Kama sasa naye alimshauri na kumbonyeza kwa sababu alimtendea hilo, akiwa na hilo kusudi ndani yake, hapo naye analaumiwa. Lakini kama anamshauri kama ndugu ambaye tunaelekea mbingu moja, anamshauri kwa upendo wa Kristo Yesu, anamsaidia kwa mashauri kama vile watu ambao tuko tunaelekea katika njia ya Yesu, tusipotoke. Maana neno la Mungu linasema tuonyane, tushauriane, tusaidiane, tuonyane sisi kwa sisi, tuelekezane, tuongozane. Sasa kama anamuongoza huyu mtu kwa sababu amemtendea jema, haijamaanisha kwamba awe kinywa apita anafunga kinywa asimwambiage jambo lolote lile. Hapana. Hapana. Kama ndugu yako amekosa katika kanisa, katika safari, mwambie, usimhofu. Mwambie, ndugu, hili sio zuri, hili linaweza kukupotosha likakuingiza jehanamu. Akimwambia vile, yule ndugu akisikia kwamba anataka kuniambia hivi kwa sababu alinitendeaga hili, ule mtu mwenye aliwaza vile ndo mgonjwa sasa, ndo iko na shida. Lakini ule mwenye alimuonya bila hitilafu ya kumbonyeza chini, hana dhambi na hana kosa mbele za Mungu. Ule mtu iko safi kabisa. Sasa dhambi na muminya na kumweka, iko na ile spirit mbaya ya kujitukuza na kujiinua kwamba sasa asiniambie kila kitu, asiniambie hivi, anataka kuniambia hivi kwa sababu alinitendeaga hili. Hayo ni mawazo ya kishetani. Hayo ni mawazo ya upagani. Na wewe uliyemsaidia ndugu yako, uliyemsaidia mtu, hata kama ni ndugu wa kanisa, hata kama ni mtu awaye yeyote, mshauri kwa upendo, shaurianeni kwa upendo, na hapo Bwana atatufurahia. Lakini usipite unasema kwa sababu aliwahi kusema, kwa sababu niliwahi kumsaidia, njoo basi ataelekea katika uchafu nisimuonye. Hapana, na wewe hautakuwa razi mbele za Mungu, kwa sababu Bwana anataka tuhojiane, tufarijiane, tunyooshane, tuongozane, tueleweshane, tuwe na muda wa kukaa, tuzungumuze ukuu wa Mungu. Hivyo vyote vinatakiwa kwa maisha yetu ya huku duniani. Hivyo vyote vina maana, vinatakiwa kwa maisha yetu ya kiroho, aidha ya kimwili. Maana roho haiishi yo peke bila mwili, na mwili hauishi wo peke bila roho. Unaona gisi vinaungana, na ndio gisi tunasaidiana kama vile vidole vinasaidiana. Tunapaswa kusaidiana katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini na wewe usiwe mubabe. Wewe uliyesaidiwa usiwe mubabe wa kusema siwezi kwa sababu hii.
Hapana, hautakuwa uko mapenzi ya Mungu. Basi Roho wa Mungu aliponiambia hivyo kwamba watu wengi huwa wakifundishwa na Roho wa Mungu, wakijua basi wanamhepa Roho wa Mungu. Sasa Mungu hadanganywi na ujanja wetu sisi wanadamu. Mungu anataka tuwe wapole na wanyenyekevu mbele zake na mbele za wengine, na tuwe na kiasi pia katika kukunyenyekelea, katika kunyenyekelea watu pawe na kiasi, kwa sababu kuna mtu unaweza kumnyenyekelea akakufanya mfungwa wake, akakufanya mtumwa wake, bila yeye kufanya jambo hauruhusiwi, bila yeye kusema neno hauruhusiwi kufanya chochote. Kwa maisha hata ya kiroho na ya kimwili tuko tunayaona. Watu utakutana mtu anamshika kama vile alishaka kuwa saa vile, yani anampa kama anamsakama mwenzake mpaka unasema Yesu tu alete huruma. Yani wewe haupashi kufanya hivi, wewe haupashi kuenenda hivi, sheria kubwa sana. Na humo unawazia ni sheria, kumbe mko ndani pepo ya kiburi na kujitukuza na kujiinua. Sasa Biblia imetuambia ya kwamba yeyote anayejiinua na kujikweza, Bwana atamshusha. Awe wa viwango vya wapi, Bwana atamshusha, maana Bwana hataki roho ya kiburi na ya kujiinua. Sasa wewe ambaye unaye kuwa na unyenyekevu mbele ya watu, usiwape unyenyekevu wote au watu, wasije wakakuweka katika prizo zao. Maana kuna wengine wanakuwa na tuprizo twa kufungia hemo watu. Anajua huyu mtu ananinyenyekeleaga, sio naye amheshimu, kama vile neno la Mungu linasema wakubwa muwaheshimu wadogo na wadogo nao waheshimu wakubwa. Kuna mtu tamnyenyekelea na muonyesha heshima, basi anakuvaa. Anakuvaa. Yaani anataka kama anapenda uende hivi, uende direct gisa anataka. Kama anapenda ukule chakula saa 2:30, ni hivyo hivyo. Kama anapenda jioni usikule, ni hivyo hivyo. Jua anajua kama utanyenyekea, utamheshimu kwa yote. Sasa huyo umeshamfanya kama vile Mungu. Na neno la Mungu hapo umeshaenda kando kando ya neno la Mungu. Ndiyo maana unyenyekevu haujamaanisha kwamba uwe mwoga wa kuanza kuwaogopa watu. Unyenyekevu haujamaanisha kwamba uwe mwoga mbele za watu, ila uwe mwoga wa kumwogopa Bwana Mungu. Ukiangalia neno la Mungu katika Zaburi sura 2 mstari wa 11 inasema hivi: mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Amen. Unasikia neno la Mungu linatuambia mara moja kwamba tumsifu Bwana, tumshangilie na tumtumikie kwa kutetemeka. Sio watu watutetemeshe, lakini tutetemeke mbele za Bwana. Sasa huko kutetemeka kunaonyesha kumheshimu Mungu, kunaonyesha kunyenyekea mbele za Mungu. Sio sasa wewe uanze kunyenyekelea wanadamu unyenyekevu ambao ungempatia Mungu. Mungu ndiye anayetisha kuliko wanadamu wote. Ndiyo maana anatuambia kwamba tutetemeke mbele zake. Njoni mbele zangu kwa kutetemeka. Sio uende mbele za mtu uko natetemeka. Kuna wengine wanaendaga mbele za baba yao baba umzazi anatetemeka mpaka mtoto anashindwa na vya kuongea. Kuna wengine wanafanya watoto wao kuwa hofu na kuwaogopa. Yaani akiona mzazi wake anaona ni kama vile ameona chui. Hiyo haiko mapenzi ya Mungu. Hapana.